Suivant, c'est le match contre Al Hilal. Quel programme qui sera avant de rencontrer Al Hilal?
C'est-à-dire quel programme? Un programme d'entraînement. Aïe, jamani.
Programu gani isipokuwa ni mazoezi?
Sorry, normal program. What's program?
Programu ambayo itakuwepo ni programu ya kawaida ya kujiandaa ili wafanye mazoezi, sababu kuna siku 5 kabla ya nani.
We have 4 5 day program training. Me and شوف jamani والله me no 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 subiri
Sasa programu ndani ya siku 5.
Me I want to سامحني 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 jamani please سامحني please. Me, I respect you. I respect all the journalists, all your friend. We receive the critique, we accepted critique, no problem. But please give me intelligent question privilege. If I lose, I lose, no problem. Me, I'm not, no, it's not me player. No, no, no. Alhamdulillah, this is football. But give me question. No, you why second time? What's your program? What's program, Nani? We have 4, 5, 5 days. This training.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mechi salama. Hilo jambo la kwanza. Pili, niwashukuru vijana wangu ambao wameweza kupambana. Lakini pia niwapongeze Yanga, wameweza kutumia nafasi walizozipata kutufunga. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa matokeo. Kwa hiyo kuna kushinda, kuna kushindwa. Kwa hiyo sisi tumekubali tumeshindwa, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Lakini niseme tu kwamba tulikuwa tumeweza kubalance, lakini makosa machache yaliyofanywa na defense wameweza kuutilize na kila mtu ameona. Kwa hiyo tutajipanga tena kwa ajili ya msimu unaokuja, amini mechi inayokuja, na makosa kama haya hayatojirudia tena. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwapongeze Yanga, wameweza kupambana, wametumia experience, wameweza kupata matokeo.
Maswali matatu kwa coach. Karibuni. Maswali?
Mwalimu, pole kwa matokeo.
Yeah.
Kuna wakati wachezaji wako walikuwa wanaingia kwenye nafasi lakini kushoot ilikuwa iko shida. Maelekezo yako yalikuwa ni nini hasa kabla ya mchezo? Maana kuna nafasi ambazo zimepata za kuweza kupiga lakini walikuwa wapigi. Nini kwa tatizo?
Nafikiri hujaangalia vizuri. Tulikuwa unajua kucheza ni kutafuta plani ya kuweza kufunga kiurahisi. Sasa huwezi kufunga goli kwenye mita 30 35 ukapiga magokipa kama hawa ukawafunga. Kwa hiyo kupiga inategemea na wakati gani unapiga. Tumejaribu ku attempt mashuti ambayo alikuwa anapiga namba 22 wetu, lakini alikuwa hayana maana. Lakini kikubwa ni kwamba kupanga utaratibu wa kufika karibu na goli na kufunga. Na ndio mfumo wetu tunavyocheza. Hatuchezi kupiga mashuti bila kuwa na mpangilio. Unapotokea unapiga shuti kwenye 18 yards is fine, unapiga. Lakini kama nafasi haijatokezea huwezi kupiga. Unaona? Kikubwa labda sisi mechi ya leo tumepoteza kwa sababu tulikuwa tunawapa nafasi watu katikati kuweza kudisplay. Namba 6 nani yule alikuwa anakuja free na wakina Shoboy alikuwa anapokea mpira free. Kwa hiyo lazima tudominate katikati na kuweza ku create space kwa sisi. Lakini hata hivyo vijana wamejitahidi kuwa makini kuweza kuzuia na kuweza wale ambao wanatetema hawakutetema. Kwa hiyo ni mechi ni nzuri, kwa hiyo vijana wamefanya kazi nzuri, kwa hiyo tutajipanga na mechi inayofuata.
Karibu.
Kocha, nikiangalia kipindi cha kwanza kulikuwa na nidhamu kubwa sana kwenye safu yako ya ukabaji na approaching yako ilionekana kama kwamba ulienda kujilinda zaidi, na nafikiri ndio ilikuwa sababu kubwa ya Yanga hata kutopata bao nani kipindi cha kwanza. Labda ni kipi ambacho kiliwafungua kipindi cha pili hadi kuwaruhusu Yanga sasa kuweza kuwataki kiasi hicho?
Ya, ni kweli kama ulifuatilia namna ambavyo tumecheza, plani yetu ilikuwa sio kushambulia, tushambulie kwa kushtukiza. Lakini plani ilikuwa ni kuweka more constructive katika defense. Na ndio maana tuliweka defenders watatu. Lakini ikabidi afya ya pili tubadilishe baada ya kufungwa goli kuingia, sasa ile plan ikafeli. We have to go back to kwenye ile normal I mean, program ambayo tulikuwa tumeiset. Tukamtoa mmoja defender tukaingiza winga na ndio kwa kidogo kuna flow. Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza first half ni kwamba kulikuwa kuna wing left fullback alikuwa anapata mpira always yuko peke yake. Umeona? Sasa tukaona yule ndio anatusumbua. Sasa alipopata goli tukaona hakuna sababu ya kuweza kubaki tena kama vile ambavyo tumeingia. Kwa hiyo lazima tubadilike. Kwa hiyo tukarudi katika mfumo ambao tumeuzoea, ndio matokeo yake tukafanikiwa kupata goli moja.
Mwalimu, pengine hukuangalia hili mapema kwa sababu kuna muda maana baada ya kuingia mtu kama kina Chanongo timu inaonekana sasa kufunguka na kutengeneza nafasi.
Ndio nasema goli limeingia mapema sana. Kipindi cha pili kilivyoanza kikaingia goli muda mfupi. Na sisi tukabidi baadaye tubadilishe ile plan. Sasa unapobadilisha plan manake tunarudisha zamani, na maana ndio tukamuingiza Chanongo kuingia Alafu tukamtoa central defender ambaye alikuwa anasaidia katika kudefend. Na ndio plan ilivyokuwa. Si kama mnaelewa vizuri. Yeah, kwa hiyo kuingia kwa Chanongo kumeleta impact kwenye timu. Na pengine tungeanza mwanzo isingekuwa matokeo kama haya. Sasa ni sometimes inakuwa tunafanya substitution kama gambling. Unaweza kufanya substitution ikafeli ama ukafanya substitution ukasema ni imesaidia timu.